Weekend ilitawaliwa na michezo mbalimbali, si ya ligi kuu soka Tanzania bara ama klabu bingwa barani Afrika. Hata wale wa shirikisho wapo ambao walikwenda kushiriki na watarudi kuichanga karata yao hapa nyumbani kuona wanaondoka katika hatua ya awali au watapita kwenda hatua zinazofuata. Young Africans amemla kichwa mtu bao 4, lakini Simba Sports katika ligi kuu soka Tanzania bara yeye ameanza na bao zake 3 safi kabisa katika uwanja wa Kino Boys KMC. Lakini kwa Azam nchecheme nchecheme, lakini bao moja limempa uhakika wa kuitafuta nafasi ya hatua inayofuata klabu bingwa barani Afrika. Wamelamba zile milioni 5 za goli la mama pale nyumbani kwao Azam Complex. Clatous Chota Chama kafunga, lakini Ally Kamwe anasema amefunga hana furaha. Tuanzie kwenye eneo la hana furaha. Ni kweli mpaka afunge mabao mengi ndo furaha ionekane au kutokuwa na furaha kunatokana na nini kwa mtazamo wako wewe na maoni yako Elias?
Kutokuwa na furaha, sijajua yeye alikuwa analenga nini. Unajua mimi natazama jinsi mchezaji yeye alivyokuwa anacheza. Kila mchezaji anahitaji confidence. Yule alikuwa kwa unajua mchezaji kutokea benchi, hamna mchezaji ambaye atamani kuanza kwenye mechi. Kila mchezaji anatamani kuanza. Alafu yule mchezaji mpya unajua kaja pale, unajua si Yanga hatutengenezi timu, yani hatukuwa na uhitaji, yani tumesajili wachezaji waje kutuongezea kitu, lakini hatusajili mchezaji kuja kuleta kitu mpya. Sio, unanielewa? Clatous Chota Chama amekuja kuongeza nguvu. Sio tunamtegemea sana kwenye nguvu tuliyokuwa nayo msimu uliopita. Tumekuja aje tuongezee tu kidogo alichonacho. Ina maana hata yeye ndio maana kwenye timu ambayo mchezaji akisajiliwa unakuta timu inaanza kwanza na wachezaji wa msimu uliopita, kwa sababu tuna imani na wachezaji tuliokuwa nao mwanzo. Huyu ataingia kidogo kidogo. Ukiona timu inakuwa imesajili wachezaji wapya wote wanakuja kuingia, jua kabisa msimu uliopita haikuwa vizuri, kwamba ilikuwa na tatizo. Chama yupo Yanga, anaingia taratibu, hatutaki kumuingiza kwenye pressure. Ndio maana anaweza kaingia muda wote anaotaka na akafanya vizuri. Furaha hakuwa nayo mwanzo, huwezi kuwa mchezaji kila siku unacheza utoe assist ufunge. Kwa alichokifanya juzi atapata confidence na imani atakuwa bora kwenye mechi zijazo.
Mzee Juma Mtoro, nianze kukuuliza Simba au nikuulize kuhusiana na Yanga?
Vyovyote utakavyoweza kuniuliza mimi niko tayari kujibu.
Basi tuanze na mchezo wa Young Africans ambao ilikuwa ni klabu bingwa barani Afrika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza dhidi ya wapinzani wao Vital'O. Uliutazama mchezo na uliwatazama vipi wapinzani wa Young Africans? Waliweza kuwadhibiti kwa kiwango gani kiasi cha kuruhusu idadi ndogo ya mabao kuliko kipindi cha pili?
Wale Vital'O waliingia na mchezo kwanza, na tunachai kusema kwamba Vital'O kwanza walimheshimu Yanga Afrika, hakumdharau. Maneno tu ya msemaji yale na nini na nini, yale ni maneno msemaji ndo kawaida yake, lakini Vital'O waliingia na kuwaheshimu Yanga kama timu kubwa, na ndio maana katika kuheshimu kwao kwa ubora waliokuwa nao Yanga sasa hivi hakuna mtu atakayekuwa analibishia hilo. Kama angesema kwamba tupishane na Yanga angekula mvua ya magoli, lakini ile heshima aliyoiweka kwa Yanga ndio chupuchupu ile kapata goli 4 au vipi bwana? Watu wametulia, wanaendelea hatua ya pili. Ukiangalia mchezo kwa ujumla, Vital'O sio wabaya sana, ni timu ambayo naiona kama ndo inajitafuta kwa sasa hivi, ambayo tuseme kwa vile Yanga ilivyokuwa imejikita, ilivyokuwa iko strong, kwa Vital'O bado Yanga ni mzigo mzito kwake.
Wao wa Burundi wengi wanaimba Simba Sports kuwa ni hatari zaidi kuliko Young Africans. Licha ya kuwa wamefungwa, lakini mara baada ya mchezo kumalizika tulipata wasaa kuzungumza nao na wengi wakasema Yanga haina makali, wao wanaiogopa na kuihofia Simba zaidi. Unadhani kwa nini wanaimba Simba?
Wanaimba Simba kutokana na ubora wa kipindi cha miaka minne mitatu ya nyuma iliyokuwa, ukitoa mwaka huu ambao Simba kidogo hatukuwa vizuri katika ubora ule, umeona? Ndio maana mentality zao zote kichwani zinajaza kwamba wanaiangalia Simba, na kweli Simba ndio nembo ya mechi za kimataifa katika nchi hii, sio siri. Ni kwamba tayari tumetengeneza hizi nafasi 4 ambazo tunaendelea kuzigombania, ambaye mtani sasa hivi atazipambania. Umeona, tumetengeneza sifa kubwa tu katika uwigo wa mechi za kimataifa. Ndio maana utaona hata Afrika Mashariki, Magharibi sasa hivi wanaizungumzia Simba, Yanga naye anakuja, itafikia stage nao Yanga naye atakaa kwenye njia.
Nafasi ya 7 kwenye rank za CAF, mwenendo unauona ni mzuri na huku ambako unashiriki hivi sasa shirikisho barani Afrika, nini unachokitazamia kwa msimu unaofuata kwa nafasi ambayo hivi sasa upo na unaishikilia?
Nafasi niliyokuwa nayo ya 7 sasa hivi katika renki za CAF, Nategemea kwamba nitakapomaliza shirikisho au katikati ya shirikisho, najua lazima kutatoka tena nani kule renki zake za mashindano haya. Najua lazima nitasogea, kwa sababu mimi sioni kipingamizi pale katika shirikisho kitakachonisumbua. Ndio maana nachelea kusema kwamba labda mimi kikwazo nitakuja kupata kwenye nusu finali na finali, lakini hapa robo mimi na uhakika asilimia zote kwamba napita. Na kwenye robo ambayo tulikuwa tunaishia miaka yote, kwa sababu nikiandika kumbukumbu zangu naona robo shirikisho kama mara mbili tumekwama pale, na kwenye klabu bingwa naona kama mara tatu au mara mbili kama sikosei, sina kumbukumbu vizuri, lakini ni hivyo, au na kuleta kombe. Lakini kama nitachelea sana, lakini sitobaki katika robo, lazima nitaingia kwenye nusu.
Kwa namna ambavyo sasa umetazama Simba kwenye mchezo wa jana, mchezo ambao umeanza safari ya kuutaka ubingwa ambao wengi wanazungumza, wengine wanasema kuwa msimu huu utawatosha wao kunyakua kombe ambalo lipo kwa Young Africans. Muunganiko unaozungumziwa, madhaifu yanayozungumziwa, unaona kuwa yatakuwa tayari yamejirekebisha utakapoanza michuano ya shirikisho barani Afrika?
Kwa kipindi hiki, kwa sababu mpaka nakwenda kucheza shirikisho nitakuwa nishacheza mechi zaidi ya mechi 4 au 5 katika ligi kuu. Umeona? Ina maana kwamba hata vile vijikosa kosa vidogo vidogo ambavyo vinavyoonekana mwalimu anavyozidi kuvifanyia kazi, nadhani mpaka nitakapofikia kipindi hicho nitakuwa timu yangu ishakuwa iko tayari asilimia zote kupambana na kuipambania nafasi ya taifa ili kufika mbele. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano mechi ya jana, timu imecheza vizuri kuanzia namba 1 mpaka namba 8 kama sikosei pale. Isipokuwa Ahoua kidogo alikuwa na haraka haraka zake, sehemu ambayo ya kutoa pasi alikuwa anataka kupiga. Vile ni vitu ambavyo vya kukumbushana, mwalimu ameviona atavifanyia kazi. Na isitoshe forward wetu Mukwala bado hajakuwa na confidence, umeona? Ina maana yule akishapata goli atakaa kwenye njia. Sasa hivi naona kama ni pressure ya kwa nini afungi, kwa nini afungi, lakini akishapata goli atatulia yule, atapata tu magoli, na natarajia kwamba mwaka huu ndo atakuwa mfungaji bora Mukwala.
Wao wanatarajia hivyo. Si wa kwanza anayezungumza Steven Desse Mukwala kuwa top striker, lakini tukimzungumzia Mpumelelo mwana wa mfalme, hivi sasa wengine wanastahili kumuita mfalme kuwa ana uwezo wa kuongoza vizuri kwenye eneo la safu ya ushambuliaji.
Halo. Tumepata striker. Yaani unajua, yani tuna striker mpaka tuna striker tena. Yaani yule jamaa anajua muda gani. Unajua ukimwangalia kama kuna mtu anakuja Tanzania leo, hawezi jua kama Dube msimu uliopita hajacheza Yanga. Au kama amekuja leo unaweza kujua labda tumeshacheza mechi 15 au 20 za ligi. Yaani jamaa anajua kwa muda gani akimbie sehemu fulani, nani atanipa pasi ya muda fulani, hapa niende muda fulani, nafasi huu nitapata mpira. Jamaa anajua. Yaani katika usajili msimu huu tumeufanya class A yule pale. Yaani yule jamaa msimu huu atafunga zaidi ya goli 20 kwenye ligi. Mzee Mtolo anaongea hapa, mwenyewe anaongea Mukwala atakuwa top scorer. Yaani kwa yeye simlaumu kwa jezi alovaa na kwa engo aliyosimama kuiongelea Simba, anastahili kuongea hivyo. Unafikiri kama shabiki wa Simba aongee nini? Lazima atasimama kumuongelea Mukwala, lakini yeye mwenyewe moyoni anajua kweli na daraja la Mukwala na Prince Dube ananiambia Mukwala atakuwa top scorer kweli. Hilo na imani kwenye moyo wake, hata bado tukizima kamera tukikaa yeye mwenyewe atapingana na kauli yake.
Safari ya Azam Football Club kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, unaona inaenda kuleta neema na matunda au tutegemee kwenye hizi preliminary na huko kunakoendelea inaweza ikawa ni dhaifu ya hali?
Nashukuru Mungu hili la Azam linatokea kwenye mashindano ya kimataifa. Unajua, yeye natamani muone Zakazakazi. Unajua kuna muda kuna clip zake huwa anatoa, anakwambia kwenye ligi sisi hatuchukui ubingwa, kuna mengi. Hii ligi ya Tanzania yenyewe ioneni hivi hivi. Hii ni ya Simba na Yanga hii ligi. Sasa kaka, kwenye mashindano ya kimataifa nako ni kwa Simba na Yanga. Kwa sababu kule hatuchezeshi na waamuzi wa Tanzania unajua. Ile penalti waliopata jana mzee, tunasogea hapo mbele kunakuwa kuna VAR, hawezi kupata vitu kama vile. Jana wamejiongeza kama jana wamejiongeza kweli. Lakini sio unajiongeza kiasi. Sawa unapata penalti kama ile. Onyesha hata mwamba. APR timu ndogo sana. Yaani katika mechi itakao Azam waimalize mapema. Unajua kumfanya Pyramid anakuja mbele yao, anakuja Pyramid aje na hofu, yani kuwa anaenda kucheza na Azam, nikifika Tanzania nisifunguke. Unajua Pyramid kama jana ameangalia mechi ya Azam anaona kabisa mtu anaenda kuokota point nyumbani na ugenini. Lakini kwa ambacho wangekifanya kwa APR, wangejenga taswira ya picha mpya kwamba Pyramid anajua anakuja Tanzania na kuja kufanya nini. Wale jamaa wanautusi mpira wetu. Wanafanya usahihi. Sijui wanakoma wapi. Ligi ya Tanzania tunaweza tukasema sawa, waamuzi wa Tanzania ni wa Simba na Yanga, wanaonewa.
Kwenye mpira kama jana wanashindwa kupata magoli na APR. Azam hatuwezi kuwasubiri lolote kwenye mechi za kimataifa. Yaani wale wanadhihirisha kuwa hawastahili kubeba ligi ya Tanzania. Simba wenyewe tu msimu uliopita wamepoteana kwa nafasi ya pili.
Kwa hiyo mzee Mtoro, anachokizungumza Elias ni kuwa jukumu la kuibeba klabu bingwa mabegani limeachwa kwa Young Africans peke yake, huku kwa Azam watu hawapi matumaini aina yoyote.
Nakumbuka Jafeti kipindi cha nyuma, sikumbuki vizuri ilikuwa ni siku gani na mwezi gani, lakini tulishafanya kipindi kuzungumzia swala hili kabla mashindano haya hayajaanza. Nilimkabidhi Eli jukumu hili. Nilimkabidhi Eli kama Yanga, nikamwambia Eli, mimi nafasi nne nimezitetea katika miaka minne nikiwa kwenye ubora. Nikaitengeneza hii nafasi, nilikuwa nawabeba na Mungo na nani na nani na Yanga Afrika. Eli, jukumu hili na kuachia wewe na Yanga Afrika muitetee hii nafasi, kwa sababu simuoni mimi Azam wa kuitetea, simuoni Coastal Union, simuoni nani Coastal Union, simuoni Azam wa kuitetea hii nafasi. Jukumu hili la kuibakisha hizi nafasi nne na kuachia wewe. Na Eli kweli siku ile alijibu, kweli hili jukumu nalichukua mimi, kwa sababu tulishaangalia madhaifu ya mwaka juzi, mwaka jana ya Azam. Kulikuwa kuna sababu ya kupigana penalty na timu dhaifu kama ile ikamtoa. Umeona? Na mwaka huu ndo yale yale. Papatu papatu jana kila mtu ameona jana. Kama alivyosema Eli, ile kila mtu shuhuda wa mpira, kama ndio tuko kwenye hatua ya mwamuzi anakwenda kwenye kingamuzi, akakubali kaenda. Azam maneno yamekuwa mengi. Umeona zaka za kazi kama alivyosema ndugu yangu hapa, Zakazi anaongea mengi, oh ligi ya Simba na Yanga sio na nini, marefa wote wameegemea timu mbili, Simba na Yanga. Sasa kule nako sijui yule Senegal aliochezesha jana sijui mtu wapi yule na yule Simba Yanga yule. Waache ujanja ujanja, wale wana hela, wana kila kitu. Alafu sasa bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyowajalia Azam matajiri. Azam wana kila kitu. Wanachoshindwa nini kutengeneza timu? Wale sio wanakwama wapi Azam, mimi nashindwa kuwaelewa. Umeona? Ndio maana mimi nilisema kabisa jukumu hili mimi naachia Yanga Afrika. Kanidhulumu bure nafasi yangu. Yaani mimi ningekazana ningepata goli 4 tu, mimi ningekaa pale ningesaidiana na mtani kuitetea hii nafasi. Si goli 4 tu mimi ndo alizonitambuka wewe za kukaa za kuchukua pale. Mimi ningepata goli 4 ningekaa championi. Yanga anagonga huku, mimi nagonga huku, tunawaita wajinga wajinga, njooni twendeni huku. Nyinyi si mmezoea mbeleko, wakifika hatua ya pili kwa heri. Umeona? Azam hana lolote bwana. Maneno tu yamekuwa mengi ndugu yangu.
Simba udambwi mmemnanga sana Aishi Salum Manula, ni duka amewahujumu zile goli 5, yeye ndo anahusika, lakini mwamba karudi, yupo Msimbazi na uzi mpya ambao ni sanda kaivaa na mazoezi kafanya. Lipi unalo kwa la kuzungumza?
Viongozi ndio wanajua. Sisi tuliotuhumu, lakini pengine viongozi hawajui, kwa sababu yule jamaa aliumia, ana mwaka mzima hajacheza na kucheza na Yanga. Na wao ndio walishindikiza acheze ile mechi. Umeona? Na kati ya Alisani mtumia tena ngao ya Hisani, cheza vizuri tu mpaka penalti kadaka mikwaju. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kumweka tena Manula wakati alikuwa kutoka kwenye majeruhi. Covering ilikuwa bado. Kwa hiyo viongozi waliponza. Kwa hiyo Manula tunamlaumu kwa sababu aliwekwa tu ile mechi. Lakini
Eli, nikukatishe samani. Tuwaelewe vipi mashabiki wa Simba Sports? Mwanzo walizungumza Aishi kawahujumu, apishi akae pembeni, lakini karudi lawama zinaelekezwa kwa viongozi kwamba waulizwe wao, wakati wao walitoa majibu kabla ya kuwa na uhakika wa kile wanachokizungumza. Hili limekaa vipi?
Juzi tulikuwa na mjadala hapa. Mimi niliongea, unajua sisi watu wa Yanga, tukikaa tunawaambia kwa bana viongozi wenu wana ujanja ujanja, wanakuwa wanatubishia. Yule Aishi Manula kwenye mechi ya dabi ambao unajua Aishi Manula kwanza tunamkosea heshima. Yule Tanzania wani unajua. Yaani sasa hivi Aishi Manula Tanzania anahukumiwa kwenye mechi hii. Na mechi yenyewe ni mechi ya dabi. Mimi nilichowaambia Aishi kweli, hata sisi watu wa Yanga tuna imani, kama ningekuwa mimi mtu wa Yanga, kama ni mtu wa Simba siwezi kutaka Aishi Manula adake ile mechi kwa sababu katoka wapi, unajua. Lakini Aishi Manula mpaka anakuja pale anakuja kucheza mechi, yule kutoka nyumbani, kutoka akwenda mazoezini akajipanga kwenye mechi. Yule Aishi Manula mpaka anacheza ile mechi kapangwa na viongozi. Viongozi ndio wamemruhusu kaenda kufanya mazoezi, amepelekwa kocha au mchezaji acheze. Sasa hilo kosa ni la Aishi, kosa ni la viongozi. Wanakwambia mashabiki wa Simba kabisa wanakaa wanakwambia tunamlaumu Aishi Manula. Aishi Manula ndo yaani Aishi Manula anakosa gani kwenye ile mechi? Kwenye ile mechi hamna mchezaji yoyote alikuwa bora kwenye ile mechi, wanapiga goli 5. Yaani wamefungwa kwa madhaifu ya timu nzima. Hangekuwa golikipa yoyote Angefungwa ile mechi. Ile mechi Mzize anamkimbiza Shabalala, basi haya mpige hata buti nje hajafika kwenye 18. Shabalala anakimbiza Mzize, anakimbiza Mzize mpaka anaenda kwenye box, anapiga cross, Max Nzengeli anafunga. Kweli unakuja kumlaumu Aishi Manula. Mpira umetoka kwenye flank. Kwanza siku tumewafunga kila goli. Yaani kila goli tumefunga goli la penalti, tumefunga goli la pasi, tumefunga goli la kimbiza, goli la chenga nyingi. Yaani kila goli tumefunga. Yaani siku ile tumetoa lawama. Tumepita katikati, tumepita pembeni kote, tumepita na goli la penalti. Yaani siku ile hatujataka lawama. Kama ina maana siku ile timu yao nzima yote ilikuwa mbovu na Aishi ya kujipanga kwenye ile mechi alipangwa na viongozi wao. Mimi ndio maana nikamwambia hivi, Aishi msimlaumu bure, laumuni kwanza uongozi ambao unajua kabisa mchezaji katoka majeruhi, amekuja amecheza mai, kwa nini acheze? Sasa hao wanakaa wanamlaumu Aishi. Oh, Aishi duka. Kama ni Aishi sio duka, duka limeanza kwa viongozi. Kama kununua mechi ya Yanga Afrika tumeanza kwa viongozi wenu. Na wale viongozi sio hawapo, bado wapo wote. Sasa mmesafisha nini? Ndugu zangu wanaambia wamesafisha, tumesafisha wazee wote hatuwataki. Unasafisha wazee kwenye mechi ya jana na unaona pale Shomari Kapombe yupo. Kwanza bro, hujaniuliza mechi ya ligi. Msimu huu ukiachana na Yanga kuiombea Yanga Afrika ibebe kombe la Tanzania, yani nina dua nyingi sana Tabora hawa washuke daraja. Yani katika timu ya obvious yeye kuiona duniani ile. Ile timu kaka imefanya usajili msimu huu. Kuna Makambo, kuna Yakuba. Yani yaliyotokea msimu uliopita na jana yametokea hivyo hivyo. Hizi timu kwani zina viongozi au zina viongozi? Eti mpaka jana wachezaji hawajapata leseni za kucheza. Msimu uliopita wametuletea vioja mpaka tunasubiri mechi ya mwisho, si ufungaji tunaangalia tunashindana ufungaji tuna mtoto yule. Kapiga goli 3, wachezaji wamecheza 7. Dakika kipindi cha pili Lage anaenda kuambia mjivunje msiingie. Walikuwa na kula 10. Jana wameingia wamecheza na timu ya watoto wote wa Tanzania, wameanza wale watoto wengine wabovu wabovu, wakina Makambo wako jukwani, wakina Yakuba. Unafikiri walikuwa wanatoka wale hivi hao Simba walikuwa wanatoka mechi ya jana ile?
Jana walikuwa wachomoi.
Mpata mpata kuna goli la maana pale. Jana ukiangalia magoli yote yamefungwa na uwezo binafsi wa wachezaji. Hamna goli la kupigana pasi wanaingia kwenye box. Hamna. Kwani mpira jana usimuona?
Nimeangalia.
Sasa kuna goli gani la maana pale? Hawa msimu huu wamejikanyaga. Mimi nakwambia Mtoro, msije mkaona mechi ya jana ndio kipimo mkasema mnachukua ubingwa. Lile duka tu lile, wale Tabora. Yaani katika timu na Mbezi shuka daraja ile. Huwezi kuniambia msimu mzima watu wanafanya pre-season inaenda kwenye mechi eti wachezaji hawajapata leseni. Kila msimu ni hilo tatizo linatokea kwa Tabora. Kwa Tabora
Kufungiwa wao.
Kufungiwa wao kuna yaani ile timu zile ndo unajua haya FIFA wanaangalia ligi yetu. Wanavyotoa viwango wanaangalia na ubora. Sasa haiwezekani kila msimu timu hiyo hiyo wachezaji wapate leseni, timu hiyo hiyo tu, timu hiyo hiyo tu. Na timu yenyewe ndio inaongozwa na kina Lage. Ndugu yangu, msijichanganye kwa mechi ya jana mkajua ndio kipimo.
Mimi naomba nimalize swali la mwisho ili nifunge huu mjadala. Mzee Juma Mtoro.
Naam bwana Jafet.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja ndio inaamua matokeo kwa Simba Sports, nini ipate?
Unajua Heri anazungumza kwenye engo ya kiushabiki sana. Umeona? Ukiangalia kusema goli kwamba limefungwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja sio kweli. Kwa sababu goli la Wesu umeliona ile watu wamepiga, kaikuta kwenye njia, kagonga nondo imekwenda. Au vipi? Goli la kwanza imepigwa kona au vipi? Valentine kaweka. Goli la pili lile kafunga nani? Goli la kwanza kafunga nani? La kwanza kafunga Chemaloni, imepigwa cross kona kaweka. La pili Valentine imepigwa cross kaweka. La Wesu goli la tatu watu wamepiga piga pale, imemkuta kwenye sehemu sahihi kaweka. Sasa sijui anataka yeye goli gani la kutengeneza, sio mpaka tumpige chenga golikipa au vipi? Anyway, ni mtazamo wake. Lakini ukirudi kwenye uhalisia anachokisema katika Tabora kwamba viongozi wazembe, hiyo halina ubishi, mtu yote wa mpira hawezi kubisha, wale ni wazembe. Umeona bana? Kwa sababu mpaka ligi inaanza hamwezi mkakosa kumaliza masuala ya wachezaji kukamilisha vibali waitumikie klabu, kwa sababu mmewaita kwa ajili ya kutumikia michezo ya ligi.
Kamilisha vibaya.
Umeona sasa mpaka inaanza mashindano haileti maana. Hiyo mimi namsupport, simkatalii ndugu yangu, sahihi kabisa kimpira. Lakini ukirudi kwenye timu yetu, sisi timu yetu tayari pale ndio imeshaanza, kwa sababu hata ukiangalia performance za nyuma, ukiangalia marejeo mechi tulizocheza za kirafiki za nyuma, hatujawahi kupata ushindi wa goli tatu. Tunapata goli moja, goli mbili, goli mbili. Sasa jana tumepata goli tatu, ndio tunaendelea. Tunaendelea na maana mziki ule ndio kama utakumbuka niliwahi kukwambia sisi twini yetu tunafungulia kidogo kidogo, tunaanza volume ya chini, volume ya kati, Hizi tukisha kupika ya nne ndio tunamaliza juu, atakuja kula mtu saba pale.
Asubuhi ya kawa Gerezani Club, wadau na wasikiliza hivyo, kila mmoja na upande wake, wengine wakipeleka malalamiko kwenye sehemu husika ambazo wanaamini kuwa ni uzembe wa viongozi kushindwa kukamilisha vibali vya wachezaji.